Salamu sana mtazamaji wa MHAE TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Tunaendelea kuyatazama matukio mbalimbali yaliyoko katika Biblia na ambayo yanatufunza na sisi vitu mbalimbali kutokana na maisha yetu ya wakati huu. Leo tumeanza katika Agano Jipya tangu kipindi kilichopita na tunaendelea katika Agano Jipya vile vile. Tukio tulilolitazama kabla lilikuwa tukio la Mariamu anatangaziwa habari ya kubeba mimba ya Yesu Kristo na kuambiwa kwamba asiogope kwa kuwa hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Sasa leo tunatazama tukio la kuzaliwa kwa Yesu Kristo, tukio la kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Tunalipata katika kitabu cha Injili ya Luka sura ya 2, tukianzia mstari wa kwanza. Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Betlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbali ya jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori la kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi zao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'alia pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nimewaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwake, na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Mara walikuwako pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni, na duniani iwe amani kwa watu wote aliowaridhia. Ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambiana, haya na twendeni mpaka Bethlehemu tukalione hilo lililofanyika alilotujulisha Bwana. Wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala horini. Amen. Katika tukio hili pia la kuzaliwa kwa Yesu Kristo tunaona hapa mambo kadhaa wa kadhaa, mambo kadhaa wa kadhaa. Jambo la kwanza, Yusufu na Mariamu mkewe wanafunga safari kwenda kuandikwa sensa Betlehemu. Walikuwa wakiishi Nazareti. Sasa sensa ilipotangazwa kwamba kila mtu akajiandikishe kwao, basi wakaenda kujiandikisha kule Betlehemu. Sasa wakiwa kule, walipofika tu hawakupata gesti, walikuta gesti zote zimeshajaa. Kwa hivyo, na wakati huo huo, wakati wa kujifungua kwa Mariamu ukawa umefika. Hivyo wakamuomba mtu mmoja wa karibu yao pale, akaomba kwamba walau tupe tu hapa kwenye banda la ng'ombe zako tupumzike na mke wangu yuna hali ngumu, anataka kujifungua. Yule mtu basi akasema hamna shida, nendeni hapo kwenye holi la kulia ng'ombe. Holi ya kulia ng'ombe maana yake ni wale, kwa mfano Uchagani, utakuta kuna banda mahali ng'ombe wanapolala na kuna banda mahali ng'ombe wanapokulia chakula na kunywea maji. Kwa hiyo kunakuwa na sehemu mbili tofauti. Kwa hiyo hori ni mahali pa kulia chakula na kunywea maji. Basi wakiwa pale, mama akajifungua.
Walikuwa wamejiandaa vizuri tu, akajifungua, akamvika mtoto wake nguo za kitoto. Basi akamlaza tu hapo, akawa hapo. Ghafla kukaja kwenye nchi ile ile kulikuwa na wafugaji waliokuwa wakikaa huko makondeni. Makondeni ni huko nyikani au mbugani huko mashambani. Sasa wakawa wanalinda kwa zamu usiku ng'ombe zao zisichukuliwe wala mbuzi wala kondoo zao. Basi malaika wa Bwana kutoka mbinguni akaja ghafla akawamulika, wakashangaa, wakaigiwa na hofu kuu. Malaika kwa sababu akaja na nuru ya aina yake kabisa, wakashangaa. Akasema, nini tunachokiona? Malaika akamwambia, msiogope, kwa kuwa mimi nimekuja kuleta habari njema kwenu. Nendeni kule Betlehemu, kuna mtoto amezaliwa wa ajabu, mkamuone, naye ni Kristo Bwana, ndiye Mwokozi wenu wa ulimwengu. Wachungaji kusikia vile basi huyu malaika alipoondoka akaenda zake, lakini akakutana na wenzake pale, wakaanza kuimba na kusifu. Biblia inasema alipoondoka tu, basi wachungaji wakaenda kule Betlehemu, wakamkuta yule mtoto na mama yake na Yusufu. Basi wakashangaa ajabu kwamba kwa nini hii habari, lakini watu walioko pale hawakujua. Tutaendelea kusoma baadaye. Hawakujua mpaka wale wachungaji wakawaambia, jamani, nyinyi mko hapa hamjui mtoto amezaliwa humu jamani? Ndio watu wanatoka sasa wanashangaa. Kitu gani muhimu tunachoona hapa, pendwa mtazamaji wangu? Kitu muhimu hapa ni kwamba Yesu Kristo alizaliwa kweli kweli. Ni habari ya kusadikika, ya kuaminika, sio ya kusadikika. Ni habari ya kuaminika kabisa kwamba Yesu Kristo alizaliwa na Bikira Maria katika mji wa Betlehemu, katika holi la kulia ng'ombe. Na ni kweli kabisa kwamba malaika kutoka mbinguni walileta habari kwamba Kristo amezaliwa. Kwa hiyo mashahidi wa kwanza walikuwa malaika, kwamba jamani, mtoto amezaliwa. Wakawaambia wachungaji, wachungaji wakaenda kama mashahidi wa pili, wakaenda na wao wakashuhudia, wakaona jinsi kweli mtoto alivyozaliwa na ya kwamba yuko kwenye holi la kulia ng'ombe. Na jambo la mwisho ni upendo wa huyu mwenye banda, mwenye nyumba aliyeruhusu hili banda Yusufu na mkewe wapumzike pale. Kwa nini? Kwa sababu gesti zote zilikuwa zimejaa kwa sababu ya wingi wa watu, lakini huyu kwa huruma zake akatoa banda, wakajistiri pale, mtoto akazaliwa. Amezaliwa mtu mkubwa sana wa ajabu kabisa, lakini kazaliwa katika mazingira ya ajabu pia, mazingira yasiyostahili, lakini akawa wa ajabu kabisa. Pendwa mtazamaji wangu, kitu muhimu hapa kwangu na wewe ni kuamini kwamba Kristo alizaliwa kweli na kwamba alikuja kwa ajili yetu. Lakini jambo la tatu, jambo la pili, mtu akija kwako anaomba msaada, usiache kumpa kadiri ya uwezo wako. Mtu akija kuomba kwako msaada, mpe kadiri ya uwezo wako. Kama unaweza kumsaidiwa, msaidie. Huyu ndugu mwenye banda aliwasaidia sana hawa watu, kuwapa tu ile sehemu, maana wengine walikataa, lakini yeye kuwapa tu hata hiyo sehemu wakapumzika, ni upendo mkubwa sana. Mungu wa mbinguni akubariki. Usiache kuwasaidia watu wanaokuja kwako wakiomba msaada. Nikutakie kila la heri na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Amini tu kwamba Kristo alikuja kwa ajili yetu na yupo kwa ajili.